Okay. Eh bwana, ashie kwenda top 10. Mambo vipi Baghdad?
Safi.
Uko fresh?
Mungu anasaidia.
Mimi swali langu la kwanza kabisa, wewe uko ndani ya chama cha wasanii Tuma, sawa? Nataka mniambie jinsi gani, yaani kicho kwa Roma kitokea, mmejifunza nini nyinyi kama chama? Kwa tukio la Roma, nyinyi kama chama cha Tuma mmejifunza nini? Ongea na huyo, mimi sitaki kuonekana.
Kwanza kama chama ni ngumu kuisemea mimi kwa sababu nilikuwa busy, nilikuwa na shoot series yangu, lakini katibu ndo alizungumza na ni RIPC anaitwa Siro, Kamanda Siro. Kwa hiyo alikuwa na feedback kubwa sana. Mimi nilichofanya kama mwana wa kawaida wa Roma, nilifanya jitihada zangu za kumtafuta, nimcheki Mama Ivan, nicheki Ivan yuko sawa, and game yetu imekuwa ngumu. Nadhani wakirifaa mashairi yangu ya zamani niliwahi kusema game ni baya mazombi huwa hahitaji mawaiter. Nadhani pengine anaonekana kwa sasa hivi. Kwa kama chama siwezi kuongea kwa sababu mimi ni msemaji wa chama. Kwa hiyo nikitoa tamko nimesemea chama. Kwa hiyo siwezi kuzungumza lolote, ila mimi ninachoweza kujua tu ni kwamba ndio hivyo. Yaliyotokea yametokea, labda kwa kila mtu anaweza kama amejifunza kivyake kutokana na tukio ambalo limetokea.
Okay. Baghdad, una mashairi yako mengi ambayo unaandikaga na waga unazungumza vitu vingi vya kwenye jamii, kwa sababu inaonekana kwamba sasa hivi msanii ukizungumza vitu vya kwenye jamii wanakufikiria tofauti na unaweza kupata matatizo. Kwa upande wako ule unalifikiriaje? Utaendelea na uandishi wako ule ule au utabadilika tena na kuacha kuandika uandishi huo ambao watu wengi wanakuwa na hofu nao?
Sijaanza leo na sitaacha kuongelea, na nadhani serikali yetu inapenda sana kukosolewa. Haswa nimpongeze sana Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakipenda kurekebisha na kupenda kusahihisha pale ambapo panakosewa. Mimi nasema kama Baghdad as a personal, sizungumzi kwa sababu ya hamasa ya watu, rais kafanya ABCD. Nadhani kila mmoja yuko katika nafasi yake na anafanya kile ambacho anaweza. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi sitaacha kuendelea kuandika line, itadepend tu watu wanapokea vipi. Na nashukuru bado Tanzania kuendelea kuwa na amani, kuendelea kuwa na uhuru wa kuweza kuzungumza, kwa sababu tangu nimeanza kuongea sijawahi kufanyiwa kitu chochote baya. Na nashukuru serikali yangu kwa kuendelea kunilinda, na naamini itaendelea kunilinda mpaka pale ambapo Mungu ataamua kwamba ndugu yangu umemaliza kurasa zako duniani.
Okay. La mwisho la kusema kwa ajili ya Ladha 3600 pia tizneez.com.
Wasinipangie. Nasema najijua dereva, so sipo kwenye list ya makonda. Madawa nayouza ni ya kulevya, sio ya kukonda. Hicho.